Allah anazungumzia ndani ya Qur'an, wa idh bawwa'na Ibrahima makana albayt, tulipomuonyesha, tulipompa Sayyiduna Ibrahim sehemu ya nyumba, bimaana yeye mwenyewe alikuwa hajui iko sehemu gani, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alimuongoza na akamwelekeza Al-Kaaba iko sehemu gani. Sayyidina Ibrahim alipooneshwa sehemu ya Kaaba, basi Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia aienue. Wa idh yarfa'u Ibrahimu qawa'ida min albayt, alipoinua Sayyiduna Ibrahim misingi ya Kaaba, basi Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia ukishaijenga, jambo la kwanza sitaki kushirikishwa, alla tushrik bi shay'an, sitaki shiriki katika ibada yangu. Kisha hii nyumba nimeandalia wageni wangu ambao kwamba watakuja litaifina, kwa ajili ya kufanya tawaf, walqaimina, wengine kuswali ndani yake, warukai, wengine kurukuu ndani yake, wasujud, na wengine kuninyenyekea na kusujudu kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo twakwambia jambo la kwanza liliyoko hija ni kuenda kuitizama nyumba inayoitwa Al-Kaaba, nyumba ya ibada.